Mganga. Mganga, mganga.
Naona unajinyamba nyamba tu kuoga tu.
Naomba nisamehe.
Una mkoba nataka ukanichukulie. Na huo mkoba ni hatari sana. Ukizembea itakuwa balaa. Sawa. Na huo mkoba ukileta ndio utaofanya wasaidie wenzio hapa. Sawa. Naomba upotee mara moja. Potea.
Msimamo, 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 msimamo. Niliyemchagua ni mimi, si nyie, ninaishi naye ni mie. Kwa nini chokochoko mlete nyie? Hata kama ni mgomba ni wangu mie, nimekubaliana na hali.
Nani yule bwanangu wa zamani yule nani? Ehe, ndio huyo huyo shoga yangu.
Hey.
Shoga yangu, acha hangaike kuniita. Wewe dada samani, dada samani nikamwambia kabla ya samani. Hey, oh, bwana mimi yule shoga yako yule. Shoga yangu nani? Shoga yako yule nani? Nikamwambia Esther. Ehe, ndio huyo huyo. Nikamwambia ehe, vipi? Bwana mwambie mwenzio nampenda. Yaani bado sijamsahau mwenzio maana nimemisi mara hivi nikamwambia maneno kibao nakwambia kama unavyojua. Hey.
Sasa tena mwambie huyo akome kabisa kunifuatilia tena, akome. Bwana yule achoki.
Ndio hivyo shoga yangu.
Tena akome asije kanivunjia ndoa yangu. Si unanielewa?
Jamani.
Na wewe unajifanya pikipiki posta. Kuwa makini.
Dada wewe mtu taratibu. Mimi tena nimekuwa pikipiki posta shoga yangu. Mwenye tu nimeambiwa kazifikisha. Dada jamani. Kwanza nitoe usije ukaniharibia mudi saizi. Nisindikize.
Wewe nenda, tumeshachoka. Kwanza ushaniboa.
Wewe tena.
Haya.
Najuaje kama tanifaa, kama ataweza kuvaa viatu vya huyu niliye naye.
Hayo mwanangu. Ni maraba za huko. Nilikuwa nakuomba baadaye uje nyumbani mazungumzo na wewe. Haya sawa.
John. Kasemaje mama? Wow. Jamani, anakuja kweli? Hapo saa ngapi mama?
Anakuja muda wote.
Mama yangu. Jamani, ngoja Ngoja nikaandae chakula shoga yangu.
Asije kwa nini asije? Fanya haraka.
Acha.
Akasema sikia, sikia, unamwona huyu mwanamke aliyekaa hapa,
Mke wangu, mama bwana amenipigia simu, anasema niende nikamuone, sio ana mazungumzo gani na mimi. Unaweza ukajiandaa tukaenda wote?
Usijali mume wangu. Tena wote.
Kweli? Sawa, nenda kajiandae mke wangu.
Okay, sawa, dakika moja na
Sawa.
Yule wa kwako achana naye, achana naye. Nikauliza kwani vipi, namna gani? Mbona siwaelewi, mbona siwaelewi, kwani hamjui ninaishi na mwanamke nyumbani akiwa mke wangu, akiwa mke wangu.
Yaani alijua kukuumba sana, amejua kukupa kila kitu.
Okay. Sawa. Twende basi.
Mara nimeitwa nyumbani na mama mzazi, ana kikao na mimi, ila sijui kinahusu nini. Vile naenda nyumbani
Karibu.
namkuta mama na dada na mwanamke mmoja
Karibu mwanangu.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Sasa hizi.
Salama kwema.
Safi.
Nikawajibu safi tu, wakasema sikia, sikia, unamwona huyu mwanamke aliyekaa hapa, eti huyu ndiye anafaa ukaishi naye. Wakasema sikia, sikia, unamwona mwanamke huyu aliyekaa.
Shoga yangu. Uko hapa kumbe?
Ndio nipo hapa shoga yangu. Yaani huyu ni kama mama yangu, alikuwa ni rafiki wa mama yangu ni muda. Ndio sasa hivyo, yaani ni mama ni mama. Mtu anajua kweli mama yangu mzazi.
Mwanangu kula.
Mimi nakula mama.
Kula. Chakula kitamu kama nini leo?
Chakula cha leo kitamu mama. Kapika nani?
Unajua kupika. Kula mwanangu.
Nakula mama.
Chakula kitamu kama nini? Sijui kama kwa kuna pika chakula kitamu kama hiki.
Yaani kwamba nitakula wapi chakula kama hiki, mke wangu anipikie chakula kama hiki?
Kwani uongo? Si huyu hapa anajua kupika? Ndio tu kukondeana unanyorodoka tu.
Hiko ndo kitu ulichonitia hapa. Yaani wewe na huyu mwenzio mmekaa mkafikiria, mmeona mnitie ujinga huu unaoendelea, si ndio?
Ingia shidani eti kisa zai mke wangu, eti kisa japata mtoto.
Mama, hivi mambo haya mpaka lini? Sasa ona sasa amenyanyuka, ameondoka. Yaani mpaka mmemfanya mke wangu ajisikie vibaya.
Si aende, kwani unaogopa? Aende.
Basi kuleni chakula chenu.
Niko tayari kugombana na mke wangu.
Mume wangu, nadhani umeona chochote alichonifanyia mama.
Tupia
Eh? Kwani mama anifanyia hivyo lakini?
pia
Hivi ni kweli mume wangu mimi nakupikia chakula kibaya?
anga namuendea kutafuta
Eh?
Hebu naomba nisikilize mke wangu.
ili niachane
Najua mama amekuuzi sana mama yangu.
ili niachane na
Na amekufanya ujisikie vibaya sana.
nani keje
Lakini nisamee mimi.
fedheha
Na sikujua kama huu ndo ujinga waliokuwa wakinitia.
namtupia
Mume wangu, najisikia vibaya sana. Mimi nachoka lakini kwa nini lakini? Eh?
madawa
Mama yako kwa nini anipendi? Kwa nini anipendi mimi lakini?
ili niachane naye,
Nisikilize mke wangu. Hakuna mwanamke anayenipikia chakula kizuri kama wewe.
kuachana naye
Na sijawahi kuenjoy chakula kama ninavyoenjoy chakula chako.
mtoto Mungu ndiye anajua
Kwa hiyo sahau kuhusu mama. Naomba leo tu nikupeleke sehemu nzuri ukaenjoy na ukafurahi.
kuachana, nimeshasema no, kama ni watoto
Na sitataka leo upike.
ya Mungu
Tutakula tu huko huko mke wangu.
mamo,
Ila kumbuka tu yule ni mama na tabaki kuwa mama.
nimeweka
Na kwa sababu tunapendana,
msimamo
basi naomba usije ukafanya kitu cha tofauti mke wangu. Nakupenda.
kwa kufuata maneno
Nakupenda pia mume wangu, lakini mama kwa nini anifanyia hivyo?
niachane na
Basi basi basi. Basi.
Najisikia vibaya mume wangu.
maneno Yani dhoruba, fitina, dharau, matusi, namtupia, namtupia, hadi kwa waganga namuendea kutafuta madawa ili niachane naye, ili niachane naye. Yeah. Mitihani, kejeri, dharau, fedheha, namtupia, namtupia, yani kwa waganga namuendea madawa namfanyia ili niachane naye, ili niachane naye, ila nimesema kuachana naye haiwezekani. Kama ni mtoto Mungu ndiye anajua tampata vipi kuachana naye. Nimeshasema no, siachani naye. Kama ni watoto ni mipango ya Mungu. Nimeweka msimamo, msimamo, nimeweka msimamo, msimamo. Siwezi kuishi kwa mkumbo, kwa kufata maneno ya watu. Niachane na mke wangu kisha maneno yenu. Siwezi kuishi kwa kuwasikiliza, niachane na yule ninayempenda, eti yupo mwingine.